Baada ya kumuona ndugu yetu ameenda kuhiji.
Nani Mwijaku?
Tumemwona Mwijaku ameenda amehiji na yeye. Una lipi la kulizungumza?
Kaenda umla.
Kaenda umra.
Jambo zuri umla ukiwa na riski Allah amekujalia, sio utapeli, riziki yako iwe, riziki yako isiwe ya kudhulumu dhulumu watu, sio ya mang'au mang'au, unaruhusiwa kwenda, ni jambo zuri. Mimi nampongeza kama ametafuta riziki yake kwa ajili ya kwenda umla, jambo zuri.
Lakini kwa jinsi unavyomtazama Mwijaku unahisi anaweza akabadilika akawa mtu wa aina nyingine?
Sasa kule kule umla umemwona pale kashaanza, pale pale kwenye Alkaaba kaanza. Sasa ndio mtu atabadilika huyo. Sasa ndio mtu atabadilika huyo. Vitu vile vitakuwa viwe sihili. Unafanya wewe na moyo wako. Sasa yeye mpaka tunaona anashuka anapanda anashuka. Hii ndio shida ya passport kupata ukubwani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Kuna baadhi ya watu wakazungumzia vibaya sana swala ambalo Diamond alilifanya. Oh, yes, alafu pia wamemwita kabisa mchungaji Diamond.
La kusoma neno la Biblia.
Wengine wakawa wanasema kwa nini kafanya hichi kitu ndani ya mwezi wa Ramadhani? Wewe una lipi la kuzungumza?
Cha kwanza watu wajue yule ni mfanyabiashara, cha pili wajue yule ni msanii icon ya Tanzania. Ukishakuwa wewe ni mfanyabiashara mkubwa, ukishakuwa wewe ni msanii mkubwa ambaye unatazamwa kwenye jicho la kipekee. Sawa, kila mtu ana imani. Imani sio neno langu utakalolitoa. Imani ni moyo. Unaweza ukawa unakwenda msikitini na ukawa mnafiki. Unaweza ukawa unafunga na ukawa unafunga majini unailizi kwenye suruali yako. Kwa hiyo imani ni vile ambavyo wewe utaheshimu. Pale walichoenda kusherekea ni Mungu. Unaona vizuri, na sisi tunaamini wote tunahubiri Mungu mmoja. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu naona alikuwa yuko sawa, kwa sababu yeye ameenda kuzungumza kitu ambacho angezungumza nini? Angeenda kutoa nini pale? Zaidi angesema neno lingine au angesema pale haina maina ndio tungejua. Lakini amezungumza kitu ambacho kipo kinahusiana na maudhui ya tukio ambalo linafanyika. Na mimi naamini hata mtu alomwandikia alijua kwa sababu huyu akienda, mimi siamini kama ile neno la kwake. Na sijui kama mimi Nasibu namkatalia Diamond hawezi kuja Biblia, lakini aliandikiwa lile akaenda kusema pale kwa maana kabisa amenoti pale.
Maandishi yalikuwepo kwenye karatasi.
Kwa hiyo jambo zuri, mimi nasema hiyo ni imani tu. Waache tusihukumiane, mwenye hukumu na Mungu mwenyewe, sio mwanadamu.
Sawa sawa. Mimi pia nataka tuzungumzie nikikutoa huku ndani. Tumeona kuna baadhi ya watu wanapata nafasi ya kwenda kuhiji. Wanaenda wanahiji, wakirudi wanakuwa hawabadiliki.
Wako vile vile Wanakuwa mazupukuku.
Vile vile. Na tulizungumzie hili la kwako wewe labda. Baada ya kumuona ndugu yetu ameenda kuhiji.
Nani Mwijaku?
Tumemwona Mwijaku ameenda amehiji na yeye. Una lipi la kulizungumza?
Kaenda umla.
Kaenda umra.
Jambo zuri umla ukiwa na riski Allah amekujalia, sio utapeli, riziki yako iwe, riziki yako isiwe ya kudhulumu dhulumu watu, sio ya mang'au mang'au, unaruhusiwa kwenda, ni jambo zuri. Mimi nampongeza kama ametafuta riziki yake kwa ajili ya kwenda umla, jambo zuri. Unajua mwezi huu mtukufu hatutakiwi kusemana kinafiki.
Ni kweli.
Kuna ile miezi yetu ya mchana, je, nataka jambo la uongo unasema hapo kweli, la ukweli unasema uongo.
Uongo.
Lakini mwezi huu mtukufu hata jambo la ukweli inabidi tukubali.
Kabisa.
Jambo zuri, tunampongeza tu, unaona vizuri. Tunampongeza la kheri, inshallah mjalie tumuone na wakati mwingine akirudi sasa yale mengine ya kulosoka losoka kapewa uganga vile usembe kutoka Kolelo hayaache na yapunguze.
Ya kufanyaje?
Ya kulosoka kama mtu alipewa uganga wa tekelo.
Lakini kwa jinsi unavyomtazama Mwijaku unahisi anaweza akabadilika akawa mtu wa aina nyingine?
Sasa kule kule umle umemwona pale kashaanza, pale pale kwenye Alkaaba kaanza. Sasa ndio mtu atabadilika huyo. Vitu vile vitakuwa viwe sihili. Unafanya wewe na moyo wako. Sasa yeye mpaka tunaona anashuka anapanda anashuka. Hii ndio shida ya passport kupata ukubwani. Asanteni sana.
Shida ya pasipoti kupata?
Asanteni sana.
Nataka nipe tu ile la mwisho, shida ya pasipoti.
Hapana, asanteni sana. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.